Migori Youth. Hii leo tunaonekana tunaanza na michuano ya Jumapili. Sijui kwa nini hatuanzi na ama kuna michuano ya Jumamosi? Naam, ndivyo mambo yatakavyokuwa weekend hii, baadhi tu ya michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa ya NSL. Naam, kwingineko kwamba mchezaji bora nchini katika tenisi ya mezani Brian Mutua ameongeza kasi ya maandalizi yake huku kombe la bara Afrika kwa wachezaji 16 bora kijongea karibu. Brian anashikilia nafasi ya 9 katika barani na anatumai kufanya vyema. Rutuno Konyika alitangamana naye, hii hapa basi taarifa yake.
Safari ya Brian Mutua katika mchezo wa tenisi ilianza miaka 8 iliyopita, huku talanta yake ikikuzwa na hatimaye kumfanya bingwa wa kitaifa anayeshikilia nafasi ya 9 barani Afrika. Kwa sasa Brian yuko katika maandalizi yake akijiandaa kwa kombe la bara Afrika kwa wachezaji 16 bora litakaloandaliwa kuanzia tarehe 24 hadi 26 Februari nchini Tunisia. Mutua alipata nafasi ya kuiwakilisha Kenya katika kombe hilo baada ya kuibuka bingwa miongoni mwa mataifa 14 kwenye mashindano ya kanda ya Afrika Mashariki yaliyoandaliwa nchini Uganda mwaka uliopita.
I don't have a lot of pressure because this is not my first time playing this tournament, this is the second time. And as I've said earlier, that most of the opponents that I'm going to play with, I've met them in the previous tournaments, especially in the African Cup in 2018. So I know most of their game styles, and I'm going to utilize the experience and the exposure that I've had so far, and I hope that I'm going to play even better and achieve better results than the past tournament.
Mutua ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa anafanya maandalizi yake pamoja na wachezaji wengine wa timu hiyo kwa usaidizi wa kocha Kennedy Otieno, wakijiandaa kwa michuano ya kufuzu mashindano ya Olimpiki ya Tokyo.
For sure, the winner of the Africa Top 16, Omar Assad from Egypt, as well as the second runner-up, who is one of the Africa top player from Nigeria, it's called Aruna Kadri. The two that can give him much competition, but the others, I do not think any chance he can beat all of them. What he needs to work on is ranking does not matter. The player that is on the other side of the table is what matters. So the strategies and what he's learned is what he needs to put into place, and everything will work.
We are lucky we stay together, so we keep talking table tennis every day and night, and we train together. Actually, I can say he's my training partner, and there are some small details which whenever I see, I tell him you should have done this or done this. We watch a lot of YouTube clips from top Chinese players, so that's also an advantage because sometimes even when you're not playing, when you're watching, it's also a learning process. So yeah, we interact a lot, and I believe I've made an impact in his table tennis life as well. Yeah.
With the training that I've had so far, I believe that anything is possible. And as I've said, I'm going to approach this tournament with a very different mindset. I know everyone wants to win eventually, but I'll give out my best, and I hope that by the end of the tournament, I'm going to have greater results.
Iwapo Brian Mutua